Tattoo ni moja kati ya tamaduni za jamii mbalimbali na wengine hufanya kama utambulisho wa koo au jamii fulani. Wengine hutumia kama utambulisho wa vikundi ama watu wenye imani fulani. Wengine hutumia tattoo kama urembo na kuwafanya kuwa tofauti, huku ikiaminika ya kwamba kinachokufanya uonekane tofauti na wengine basi cha kufanya kuwa mzuri ama kuonekana na muonekano mzuri. Tukienda mbali zaidi, tattoo imekuwa ikitajwa kama sehemu ama namna ya ukweli ya mtu kutunza kumbukumbu za matukio ama kumbukumbu za vitu mbalimbali vilivyotokea ama kushuhudia katika maisha ya mtu husika. Hapa hutegemea na hali na hisia za mhusika juu ya tukio ama kumbukumbu ambayo asingetaka ifutike katika maisha yake. Miaka ya hivi karibuni itafahamika ya kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakitumia tattoo kama njia ya kuwaaminisha wawapendao kwa kuwachora aidha majina na wakati mwingine hata sura zao katika sehemu mbalimbali za miili yao. Ukweli usiopingika ni kwamba tattoo ina maumivu na ndiyo maana wenye kulitambua huthamini na kuona ni moja ya namna ya kuonesha upendo endapo mtu atachukua maamuzi hayo ya kumchora mtu mwingine. Umeona eh? Na somo kuhusu tattoo kiukweli ni pana sana na huenda tukamaliza saa zima na bado utabaki na maswali mengi ya kuhoji. Tuishie hapa kwa leo, na mimi kwa uchache basi nimeamua kukuletea mambo kadhaa usiyojua kuhusu tattoo za msanii namba 1 Africa, Diamond Platnumz, ambaye huyu ni Tanzania finest na ambaye anafuatiliwa kwa ukubwa sana. Akitajwa kama msanii namba 1 Tanzania na mwenye ushawishi mkubwa sana Afrika, Diamond ameonekana kuwa mpenzi sana wa tattoo. Amechora nyingi ambazo zimemfanya aonekane wa kipekee na kuvutia wengi. Kabla sijaenda mbali, acha niweke break maana peke yangu nisingeweza kukamilisha hili. Hivyo content hii ikanipeleka moja kwa moja safari nikafunga na kukutana na moja kati ya wachoraji maarufu sana Tanzania, ambaye huyu pia ameshiriki kuchora baadhi ya tattoos katika mwili wa msanii mkubwa kabisa Afrika, Diamond Platnumz. Ladies and gentlemen, here we got Pollo Tattoo. Mambo vipi?
Fresh, mambo vipi babu?
Bana Mzuka, hongera sana kwa kazi zako bro, zinaonekana na kila kitu kinaenda fresh.
Babu kubwa mwanangu.
Haina noma bana. Watu wangependa kwanza kufahamu, utupe elimu ndogo tu kuhusiana na tattoo.
Tattoo maana yake halisi ni michoro ya mwilini.
Alright.
Ya, maana yake halisi kwa ufupi tu ni michoro ya mwilini.
Kumekuwa na baadhi ambao wanachora kiimani, kumekuwa na baadhi ambao wanachora kama urembo na vitu kama. Ningependa kufahamu hapo kuna uchoraji wa aina gani?
Naweza nikasema ni ilianza kwenye kama makabila hivi, unajua yani vitu kama signs. Kwa mfano unakuta jamii fulani unaona inaamua kuji introduce kwa kuweka michoro. Kwa mfano kama Masai wale wanatoboa masikio, wanaweka zile kama shilingi zile. Au wale Makonde wanaweka zile chale nini ili kutambulika, kutengeneza ile, ndio maana tunasema kutengeneza ile utofauti wa sehemu, watu wa jamii fulani na watu wa jamii nyingine. Yeah.
Haina noma. Kuna baadhi ya watu ambao bado wanahisi kwamba kuna maswali mengi, yani watu wanakuwa wanajiuliza mitaani kuhusiana na tattoos, hususan swala la maumivu. Hilo swali nakutana nalo sana. Waelezee leo kupitia Mwendokasi TV.
Maumivu ni ya kawaida of course. Lakini sio maumivu ya kutisha sana kwamba huwezi kufanya, ni maumivu ya kawaida tu. Unaona bwana, maumivu ya kawaida ambayo yanavumilika, na kama unavyojua ukiwa unakipenda kitu unafanya, na that's why tattoo inakuwa ni kitu kizuri kwa sababu sio kila mtu anaweza kukifanya. Unajua kitu kizuri hakipatikani kiurahisi. Of course, yeah, lazima kidogo kuna
So that means kuna gharama pia kuchora tattoo
ya gharama ipo. Yeah, gharama ipo.
kubwa kidogo.
Ya kubwa kulingana na design ya mchoro ambao utakuwa wewe unahitaji.
Sawa sawa.
Yeah.
Safari yetu imetuleta hapa ni moja kwa moja kufahamu mambo mengi pia. Na wewe ni moja kati ya watu waliobahatika kumchora Diamond Platnumz. Najua wengi wanajiuliza mlikutana vipi?
Ni connection kutokana na kazi yangu, umeona eh? I'm the one in town, nafanya tattoo katika viwango vizuri. That's why jamaa amenitafuta tufanye kazi. Kwa connection ilikuja, aliona kazi yangu somewhere, kwa akaamua kunicheck.
Sawa sawa.
Yeah.
Watu wanajiuliza selection ya tattoo, Diamond Platnumz alivyokuja kwako pia, alikuwa anachagua mwenyewe au mlishirikiana pia kuchagua? Anakuja nayo au mnachagua mkiwa wawili?
Mimi ni expert wa tattoo, umeona. Kwa hiyo kuna sehemu yangu na play kama expert, lakini zaidi zaidi anatakiwa mtu anayechora mwenyewe ambaye anahitaji tattoo ndo anatakiwa awe anachagua. Kwa hiyo kama akionekana aelewi au ajui, Ndo naweza nikaingilia hapo, au akinipa tattoo ambayo naona haifai au haina meaning nzuri, naweza nikamrekebisha. Lakini kwa jamaa yeye tattoo alizochora zile zote alikuwa ni idea yake mwenyewe, kwa sababu jamaa anajua anachokifanya.
Oh. So hata ile tattoo pia ya Simba mkononi kukaa design ile ambayo tumeiona na ilikuwa exclusively tuliongelea sana, umeona, sababu ndio kipindi ambacho kulikuwa na tattoo zimechorwa chorwa sana na wasanii wengine pia. So ile pia alikuja nayo ile idea.
Ya, tulibishana kidogo kwa sababu kwa jinsi mshikaji alivyo ni number one artist kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hata mimi nilivyokutana naye nilitegemea ningeweza kupata time ya kufanya kazi nzuri kuliko ambavyo mimi nimefikiria, lakini alikuwa selected na alinipa sababu za yeye kufanya vile, zilikuwa nzuri.
Si mbaya kama tukazifahamu pia, sababu documentary inamuhusu.
Aliniambia anataka kitu fulani simple lakini kizuri. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa mimi nilikuwa nataka kufanya kwa sababu ilikuwa ni time nzuri kwangu kukutana na mtu kama yule, nilitaka nimuoneshe kitu gani ambacho niko nacho. Kwa hiyo nilitegemea atafanya kitu fulani hivi cha tofauti, lakini yeye akasema anahitaji kufanya vile na akaniambia nahitaji kitu fulani simple, unajua. Kwa hiyo ilikuwa poa, mwisho wa siku tukakubaliana tukafanya.
Okay.
Yeah.
Amechora Simba mkononi, anajiita Simba pia, si mbaya, huo ni kwa upande wake. Lakini we pia umechora Simba. By the way, nilifuatilia nikaona umechora Simba mgongoni. Ningependa kupitia wewe uniambie imani katika Simba ikoje?
Simba ni nguvu, unaona, kama unavyojua Simba ni mfalme, unaona, kwa hiyo ile ni nguvu. Kwa hiyo imani ni kwamba Simba ni kitu fulani kina nguvu, unaona, ndio maana huwa tunapenda kutumia. Lakini pia kiupande mwingine, mimi nimezaliwa Julai. Julai ni Lion Star, umeona, ni mwezi wa Simba. It means nyota yangu mimi ni ya Simba. Kwa hiyo kwa mimi nimefanya vile kwa sababu Lion is strange, alafu pia vile vile ni nyota yangu.
Sasa.
Umeona? Kwa hiyo hata yeye alivyokuwa amefanya vile ni sawa, pengine labda na yeye ana sababu zake zingine nzuri ambazo mimi sizifahamu kuhusu Simba, lakini kinachojulikana kwamba Simba ni mfalme wa nyika, Simba ni very physical. Yeah.
Alright.
Yeah.
Tofauti na watu wengine pia, kwa experience yako, Diamond anatumia kitu gani kabla ya kuchora tattoo na huwa yupo katika hali gani wakati wa kuchora?
Jamaa yuko vizuri, unajua sometimes mpaka anasema wewe vipi, mbona unazingua? Yaani anavumilia kiasi kwamba tofauti na nilivyozoea, atumii lika wala nini, yuko fresh, yuko sober wala nini, yani anakuwa yuko poa. Umeona, anafanya kazi. Sometimes nachoka mimi yani. Unaona, so yeye ambapo nimezoea hapa uwaga watu ndo wanachoka, mimi nakuwa bado niko fresh. Lakini nikifanya kazi na Diamond mara nyingi tunafanya kazi fresh, alalamiki maumivu. Nimegundua kwamba mtu anayependa tattoo na anayejua kitu gani anafanya huwa asumbui kwenye tattoo. Kwa hiyo hatumii kitu chochote jamaa.
Okay.
Anakuwa yuko fresh.
Tumeona tattoo mpya mara baada ya Diamond kukutana na Pollo Tattoo. Tumeona tattoo mpya zimeongezeka kwa kasi sana. Tuzungumzie tattoo za mabegani, umeona eh? Tumeona kuna karata shingoni, lakini pia yale maua begani, lakini pia kuna nyota ambayo haijakamilika. Tutafika huko kwenye zile shades na kila kitu. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na maua begani. Ile ilikuwa na maana gani, kama ambavyo ulipata labda nafasi ya kushare naye mawazo ukiwa kama mchoraji wake pia?
Maua ana represent upendo, unajua hata kama wewe mtu anakuja nyumbani kwako, umeona, anakuletea ua, ni ishara nzuri, umeona. Kwa hiyo kwa mimi, kwa meaning ya ua naona ishara yake ni ile love. Unaona, kunapokuwa pa maua sehemu inaashiria upendo.
Kipindi ambacho namchora ilikuwa ni kipindi gani?
Ile tulifanya usiku nafikiri, session ile tulifanya usiku kutokana na time, jamaa yuko busy sana, unajua not easy. Sometimes unaweza ku complain why artist kama wale wakubwa hawezi kuja studio, lakini una realize kwamba wako busy, umeona, alafu wana influence kubwa ya watu, hawezi kuja, umeona, kwa sababu akija hapa itakuwa balaa. Ofisi yangu ni ndogo kuliko yeye, yeye ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tulifanya usiku fresh.
Sawa sawa. Karata shingoni, zile karata zina maana yoyote labda, ama mlichora just urembo na kuweka fashion fulani?
Karata is just a game, maisha ni game. Unaona, you want to Tuseme kama unacheza, yani maisha ni unacheza, una play. Kwa hiyo ukicheza karata yako vizuri, maisha yanakuwa fresh. Unaona?
So ndio maana halisi ya zile karata kukaa pale.
Maana halisi ya karata ni ile. Umeona? Yeah, just card ni game.
Okay.
Unacheza na kama unavyojua maisha yetu ni game. Unaona, una compete, unafanya namna ili maisha yaende. Kwa hiyo nafikiri maana yake itakuwa ilikuwa hivyo.
Sawa sawa. Kuna nyota star katikati ya shingo ambayo haijakamilika. Nafikiri mimi nasema haijakamilika, mwingine anaweza kaona imeshakamilika. Of course naongelea shades, imeshediwa upande mmoja, mwingine haukumalizika. Why?
Jamaa hataki kufanya vitu kwa kukurupuka kiukweli. Hilo nimerealize, anajaribu kufanya vitu ambavyo unajua hata tu ukichora umechora. Umeona? So kama daftari unaweza ukachana ukurasa mmoja, lakini jamaa anajaribu kuwa sure anachokifanya. Napenda hiyo. Umeona? Kwa hiyo tunavyokaa mara nyingi tunapata time ya kushauriana, bwana hapa vipi hapa? Hii hapa vipi itakuwaje? Unajua? Kwa hiyo na pia mimi napenda sana mtu akiwa anafanya kama vile anafanya kwa session. Ah bwana, hebu ngoja, labda kesho unaweza ukaja na idea tofauti nini, lakini kazi ile inaendelea. Umeona? Lakini star maana yake ndio hiyo, yani kitu kinang'aa, umeona, ni nyota, unaona.
Nyota.
Kwa hiyo imekaa pale kwa hivyo.
Alright, turudi kidogo kwenye mkono wa Diamond. Najua nikiongelea tattoo za Diamond, kuna tattoo ambayo inaonekana ni mchoro ambao ni wa siku nyingi sana, lakini najua wengi hawafahamu maana ya ile michoro, na huenda si kwa Diamond tu, wameshaiona kwa watu wengi pia. Wakati tunamzungumzia Diamond watapata picha ya ule mchoro ambapo unakuwa umekaa. Of course ni mchoro katika mkono wake wa kulia hapa kwa juu, mkono ambao unaonekana sana mtu akivaa vest. Ule mchoro huwa ina maana gani, michoro ya aina hiyo?
Ile inaitwa tribe tattoo. Tribe tattoo inawakilisha nguvu. Umeona, warriors. Umeona, yani mtu fulani ambaye mwenye nguvu. Yeah.
Alright.
Yeah.
So huwa inachorwa pale pale, maana watu wengi sana huchora katika mkono wa eneo lile.
Kila tattoo inapendeza kulingana na sehemu yake. Umeona, tribe inakuwa inapendeza zaidi kwenye eneo lile. Umeona.
Sawa sawa. Alright, ukiangalia vizuri sana kuhusiana na mambo usiyofahamu kuhusiana na tattoo za Diamond Platnumz, fahamu kwamba kwenye mkono wa kushoto kuna tattoo mpya ambayo inaonekana kwamba kuna mkono wa kike umeshika karata sita ambazo zote ni za jembe. By the way, kwa wacheza karata wanafahamu pia kuhusiana na hilo. Na kati ya hizo kuna karata nne ambazo zina herufi moja moja ambazo ni D, N, T, N. Kwa mtazamo ni kwamba majina ya watoto wake wanne, tunafahamu kwamba Diamond ana watoto wanne, si ndio hivyo? East Africa, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Na kwa hizi herufi basi inabidi ufahamu kwamba wadadisi wa mambo wanadai kwamba ni herufi za majina ya watoto wake, yani Dylan, Nilan, Tifa pamoja na Nasib Junior au vipi? Sasa kuna moja kati ya urembo, naweza nisiite urembo by the way, lakini ni kitu ambacho kinaonekana kimechorwa ambacho kimeambatana na hizi picha ama hii picha ya karata pamoja na haya majina. And by the way, hii ni moja kati ya saa fulani hivi ambayo inaonekana kwa juu juu ya hizo karata ambazo anakuwa ameshikilia. Ningependa kufahamu kutoka kwa Pollo Tattoo pia ambaye tunaye aweze kutuelezea ni nini maana halisi ya hizi saa kwa Diamond na kwa watu wengine ambao huenda umeshawahi kuziona pia katika mikono yao ama katika mili yao sehemu mbalimbali ambazo wameweza kuchora.
Saa ina represent muda, umeona, time. Unajua kila kitu lazima kiende na time. Hata katika maisha unaweza ukajiwekea malengo, lakini malengo yanabidi yatimie. Yatatimia kwa nini? Kwa time, kwa muda gani? Huwezi ukajiwekea malengo kwa unaishi miaka 30 alafu unajiwekea malengo ya miaka 200, utakuwa umefeli kwa sababu itakuwa iko out of. Kwa hiyo unavyoweka malengo unajiwekea muda. Sitaki kujudge hiyo ilikuwa ina meaning gani, kwa sababu pale kuna mishale, kuna namba. Wengine wanatumia Romans namba zile, wengine wanatumia namba za Kiswahili kulingana na mtu ambavyo anataka yeye ile cycle iende katika utaratibu gani. Unaona, kwa hiyo meaning yake ni time. Kwa hiyo maana halisi ya yeye kwa nini ameweka vile, anaweza akawa anajua yeye, kwa sababu mtu mwingine anaweza akaweka labda saa 6 tu saa 3, saa 10 tu saa na nusu, umeona? Kila mtu na nani zake, lakini ni time zaidi.
Okay. Tukiendelea kuiangalia vizuri katika huu mkono pia utafahamu kwamba kuna namba za Kirumi ambazo nizisome. By the way, zimeandikwa VII.VII.LXVII. Kwa wanaojua ama tafsiri haraka haraka ya namba hizi za Kirumi ni 7, of course ni tarehe Tarehe 7 ya mwezi wa 7 67. Na kwa wadadisi wa mambo wanadai huu ni mwaka ambao alizaliwa mama yake mzazi Diamond Platnumz. So yakauweka pale. Nirudi kidogo kwa Pollo Tattoo ambaye atuelezee kuhusiana na mapenzi ya watu kutumia namba za Kirumi. Of course imekuwa ni desturi ya watu wengi sana. Why Rumi sana?
Roman number I think inavutia, yani kwa uchoraji wa tattoo. Umeona watu wamekuwa wamevutiwa zaidi kwa jinsi ambavyo inaonekana. Sababu tattoo ukiachana na maana, lakini pia kwenye muonekano na mata zaidi. Wazungu ndo wanapenda, unaweza ukakuta tattoo ya mzungu ni mbaya, haivutii kabisa, lakini as long as yeye anajua ina maana gani kwake inakuwa it's okay. Lakini kwetu sisi tunaangalia pia na muonekano. Umeona umechora tattoo sawa, lakini muonekano wake unakuwaje? Kwa hiyo watu wanavutika zaidi na Roman number kwa sababu ya ile jinsi zile fonts zilivyokaa. Umeshanielewa? Yeah.
Alright, katika story na Diamond Platnumz kuna story ambayo amewahi kukushirikisha kwamba kuna tattoo yake ambayo labda anatamani kuifuta.
Hiyo sijawahi kuzungumza naye kiukweli.
Before sijaendelea na zangu, huenda tuchukue lolote lile kutoka kwa Pollo Tattoo ambaye huyu pia atuelezee huenda ni kitu gani ambacho Watanzania pia hawakifahamu kuzihusu tattoo za Diamond Platnumz in general.
Wanatakiwa wajue kwamba jamaa tattoo zake amezichora katika daraja la juu kabisa. Unaona? So sio zote ambazo mimi nimefanya pale, umeona, lakini ambazo amezichora pia ziko kwenye daraja la juu kwa sababu hajachora hapa, zingine amechora nje na sehemu nyingine. Kwa hiyo jamaa ana tattoo nzuri, na mimi pia nimefanya naye tattoo nzuri, kwa hiyo safi tu.
Au sio? Tukiendelea kuziangalia na kuzichimbua kiundani zaidi, utafahamu kwamba katika huu huu mkono ambao Diamond ameweza kuchora zile karata ambazo zimeshikiliwa na mkono wa kike, lakini pia kuchora ile saa na kila kitu ambacho tumepata ufafanuzi mchache kutoka kwa mchoraji maarufu zaidi Tanzania Pollo Tattoo. Inabidi ufahamu katika mkono huo huo Diamond Platnumz ana tattoo maarufu sana ambayo imeonekana kwa muda mrefu mpaka sasa hivi, na hii si nyingine bali ni tattoo ambayo aliweza kuichora katika kiganja kwa pembeni katika mkono huu huu wa kushoto, ambayo ni jina la mama yake mzazi anayefahamika kama Bi Sandra, akiwa ameandika jina la Sandra. Na katika mkono wa kulia pia kuna tattoo fulani ambayo ni maarufu sana, na ukiangalia kwa mtazamo wa mbali utafahamu kwamba ina mchoro ambao unakamilisha umbo la gita, na kwa ndani katika hii gita pia utafahamu kwamba ili kukamilisha mchoro wa gita basi hii tattoo pia imeweza kuandikwa Platnumz, umeona Diamond Platnumz, na ukifuatilia vizuri basi imezungukwa na maneno madogo madogo ambayo yamepangwa kama katika kiukurasa fulani hivi ambacho kimechorwa kwa uzuri kabisa. Na haya maneno ukiyasoma vizuri utafahamu kwamba Diamond Platnumz aliandika moja kati ya verse ambayo inapatikana kwenye nyimbo yake ya kwanza kabisa kumtoa katika muziki wa Bongo Flava, na hii ni ngoma ya Nenda Kamwambie, moja kati ya ngoma pendwa sana ambazo zilitoa comments nyingi sana za watu kuweza kumshusha moyo na kila kitu, lakini ikawa ni ngoma ambayo ilifungua milango na watu wakafahamu kwamba kuna Platnumz ambao right now anaweza kuongoza na kuweza kuwakilisha na kupeperusha bendera ya Tanzania. So anaamini kwamba Nenda Kamwambie ilikuwa ni ngoma yake ya kwanza ambayo ilikuwa na mafanikio, lakini ni ngoma ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana kutokana na comments za watu na hususan muonekano wake ambao wengi waliweza kudis na kuona kwamba kama vile ni muonekano ambao ulikuwa hauvutii na kila kitu. Tukiachana na tattoo katika mkono wa kushoto ambayo ina maneno ya Kichina na tafsiri yake imekuwa ngumu kidogo kuifahamu, fahamu kwamba mkono wa kulia ambao ni mkono ule ambao una tattoo ambayo ina verse ya Nenda Kamwambie. Ukiugeuza kwa upande wa pili, basi mkono huu una tattoo ya simba anayeonekana akiunguruma, at the same time akiwa na crown ya king, na hii inafanya kuonekana ile imani yake ya kwamba yeye ndo mfalme na yeye ndo anaye lead muziki wa Bongo Flava na maisha yake kwa ujumla pia. Nikienda mbali zaidi, nafahamu wengi pia watasubiri kusikia ile tattoo ambayo huenda ni maarufu sana na umeiona mara kwa mara kutokana na mtindo wake upigaji shows kwa kuweza kuvua shati na kuweza kuonesha kifua chake. Diamond Platnumz kifuani ana tattoo maarufu sana ambayo imeonekana kwa muda mrefu pia, na huenda ikawa tattoo ambayo ni ya muda mrefu na ya mwanzo kabisa kuweza kuzichora. And of course hii ni tattoo ambayo imeandikwa I believe in God, yani naamini katika Mungu au katika Mungu naamini. Hii ndo tattoo ambayo nafikiri ni maarufu sana ambayo huenda ukamposti Diamond Platnumz bila kuonesha sura, hata tattoo nyingine pia zisipoonekana basi watu wakafahamu kwamba Huu ni mwili wa Diamond Platnumz. Najua hapo umefahamu mengi pia, na baadhi ya mengi ambayo umeyafahamu pia huenda labda mengine ulikuwa unawaza, so right now una uhakika kutokana na kile kitu ambacho umekisikia pia na kuweza kurealize kwamba kumbe mambo yamekaa hivi. Lakini kwa wewe ambao bado unatazama, na najua pia unaweza ukawa na malengo, nia ama una mipango ya siku za usoni kuja kufanya tattoo, kuchora katika mwili wako. Ni kitu gani ambacho wewe unatakiwa ukifahamu pia? Let's check it out.
Usiangalie tu Instagram tu peke yake, au sio bwana? Unatakiwa uwe deep kujua kwamba nani ananichora, umeona, ana uwezo kiasi gani, umeona, kwa sababu siku hizi imekuwa kama business, au sio? Watu wako wengi, watu kila mtu anatangaza, mtu mwingine akachukua picha ya kudownload anaweka kwenye page yake, wewe ukiona unasema da, jamaa anajua, alafu ukienda kufanya anafanya tofauti. Kwa hiyo na wachoraji wengi ambao wanafanya kazi nzuri huwa hawapendi kutumia nguvu ya kujitangaza sana, sijui nini, umeona. Kwa mfano kama mimi naishi kwenye maisha fulani hivi ambayo sihitaji sana, umeona. Kwa hiyo tafuta time yako, umeona, kwa sababu watu wengi hawajui tattoo, yani quality ya tattoo ni ipi, umeona. Yani mtu anavutika, hata nikipost unakuta mtu anavutika na tattoo ambayo imechorwa labda kwenye paja au kwenye ziwa nini, yani hivyo ndio vitu ambavyo wao wanaviangalia zaidi, hawaendi kwenye uhalisia. Mimi kwenye page yangu kuna tattoo kali ambazo mimi nazichora mwenyewe, nikikaa nasema yeah, I'm the greatest, lakini wao unakuta like 150, 200, lakini ukichora tattoo sometime ya kawaida, lakini kwa sababu ipo kwenye ziwa au ipo kwenye sehemu mbaya, watu wana shout, watu hey, like kibao na nini, watu wana comment, watu hey, jamaa anajua, lakini hawaendi katika point, umeona. Kwa hiyo wanatakiwa wajue kwamba mtu ambaye ananichora ana uwezo kiasi gani, umeona. Tattoo mwili ni kitu fulani cha tofauti, huwezi ukachora chora tu, umeona. Alafu kitu kizuri kinapatikana kwa gharama, umeona, cheap. Hauwezi ukapata tattoo nzuri kwa bei rahisi, umeona. Kwa hiyo ukiona tattoo artist anakuchora tattoo 15,000, 20,000, hamna kazi nzuri hapo for sure, umeona eh.
Nini maoni yako katika hili? Si mbaya pia tukayafahamu kupitia hapo chini katika uwanja wetu wa comments. Unaweza comment pia kupitia Mwendokasi TV, lakini pia usisahau kulike, kushare kwa wenzako pia wafahamu machache haya kupitia Mwendokasi TV. So unaweza ukashare na ukalike pia, ilo usisahau kutufuata kwenye platform zetu Instagram, Facebook and Twitter at Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best, kama Kawiz, kama neno moja. Ukinicheck hivyo Instagram utakuwa umenipata kabisa kwa updates zote, ma story. Follow me, I'll follow you back. I'm out.